Jumanne tulivu kabisa ya tarehe 4 mwezi wa 5 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema vita Simba Yanga ya hamia kwa makocha, ahadi za vigogo zaongeza morali, tambo za mashabiki za pamba moto, Gekul apangua tuhuma katiba za TFF na TOC. Gazeti la Majira kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 5 2021. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa unasema Ninja aitamani Simba, habari kamili katika ukurasa wa 20. Mo Salah njia panda Liverpool. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema KMC kuhamisha hasira zao kwa Namungo, habari kamili katika ukurasa wa 20. Prince Dube aitamani tuzo mfungaji bora ni katika VPL. Na habari nyingine nasema Ken Majanga Spurs, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari, ikiwa limepambwa na habari picha kubwa ya Abdalla Shaibu almaarufu kama Ninja, beki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika kiwango bora kabisa cha usakataji kabumbu. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi aitega Simba Sports Club, 57 pointi za Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Habari nyingine nasema Meja Kunta ahamia ulingoni, habari kamili katika ukurasa wa 21. Mziki umemshinda au namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Serikali kuongeza bajeti, ni bajeti ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mvua yaongeza mzuka soka la ufukweni, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Tottenham kumbakisha Bale. Kocha Tottenham Ryan Mason amesema bado hajaanza mazungumzo na star wake anayecheza kwa mkopo kwenye klabu yake hiyo ya Tottenham Hotspur. Chui ya nusu ubingwa kriketi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema kocha Yanga aipania Simba. Yo kocha Nabi wa Dar es Salaam Young Africans, tusubiri hapo Jumamosi tuone nini atakachokivuna. Meddie Kagere hesabu zote Yanga. Na habari nyingine nasema APR Rayon Sports zaanza ligi kwa ushindi. Sports Club Kiyovu yamtimua kocha, habari kamili katika ukurasa wa 23. Waziri Mkuu kushuhudia pambano la Kiduku Dullah Mbabe, habari kamili katika ukurasa wa 22. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa na habari hizo kubwa. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Miquissone azua hofu Yanga, Morrison aelelia, asema mbona siku hazifiki mapema. Ninja yeye adai hajamsoma vizuri, lakini aya, watu subiri Jumamosi tuone nini kitakachotokea. Na habari nyingine nasema kocha wa Yanga ahidi tatu za Simba. Lewandowski mguu sawa kukipiga EPL katika timu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kuamua ubingwa wa Yanga Jumamosi. Hadi sasa ina pointi 61 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Man City PSG moto utawaka leo. Hayo ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Du Nabi apangua kila kitu. Luis Chama waapa hatuwaachi hao kina Bwalya na Mugalu ndio usiseme. Ni Simba versus Dar es Salaam Young Africans ligi kuu bara Jumamosi Mei 8 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni mechi ya maamuzi. Mechi hiyo ya watani wa jadi itakuwa na umuhimu kwenye mbio za ubingwa msimu huu wa 2020 2021. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hapa top 6, Simba Sports Club wana michezo 25 na pointi 61. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya pili michezo 27 pointi 57.
Nafasi ya tatu wapo Azam FC michezo 28 pointi 54. Nafasi ya nne wapo Biashara United michezo 26 pointi 44. KMC nafasi ya tano michezo 27 pointi 43. Na Dodoma Jiji wanashika nafasi ya sita wakiwa na michezo 28 pointi 35. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika ile sita bora. Ligi Kuu Bara kesho Jumatano, JKT Tanzania versus Namungo FC saa 8 kamili mchana. Habari nyingine katika gazeti nasema Gomes yasema Yanga ni tizi la Kaizer. Haya, kumbuke kwamba Simba ndio kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Sasa Gomes anasema Yanga ni tizi la Kaizer Chiefs. Haya bwana. Kuna vichekesho kwa Shabalala. Huyu ni Edo Kumwembe. Vipi hivyo vichekesho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema European Super League balaa linaendelea. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwana Spoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa unasema ndio hivyo Sancho ana dili lake la Ronaldo 2009. Tuchel apewa msala mzito Man City. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Onyango ana hamu sana na Yanga. Yanga yawekewa milioni 300 kuiua Simba. Na habari nyingine nasema Nabi ainogesha Yanga Sports Club maeneo matatu. Mwamuzi Simba versus Yanga, ukimzingua anakuzingua. Haya, kuelekea Simba versus Yanga, Luis Chama wapewa majukumu maalum. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ninja asema nileteni huyo Morrison, kwamba siku hiyo Morrison atajuta kwa kubanwa ama kukabwa kwa nguvu naye Shaibu Abdalla Ninja. Tumalizie basi na gazeti la Uwazi katika upande wa magazeti ya burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kigogo matatani kwa utapeli. Na habari nyingine nasema baada ya kifo chake utajiri wa bilionea Zakaria waanikwa. Kisa kuchepuka mume aua mke. Safari ya Rais Samia Kenya kuibua neema. Basi hilo ni gazeti la Uwazi likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.